Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tunasukuma gurudumu la maisha tukiwa tunaendelea kuwalea watoto wetu pamoja na wagonjwa wanaopita mikononi mwetu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka hapa kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Mtazamaji, nikurudishe nyuma kidogo. Angalia hiyo halafu ninarudi.
Hali ya mvua mvua hivyo, mara akaja jirani yangu mmoja akaniambiaje, bwana kuna tukio huku, kuna watu wamebakwa. Wapi? Mtoni kule. Ndo kuteremka hapo majira kama ya kwenye saa 6 hivi. Nikateremka mpaka hapa mtoni, kweli nikakuta kuna mama mmoja hapo mtoni hapa na wa pili na watatu kwenye maeneo haya ya mtoni hapa. Basi tumekuwa watu ni wengi sana pale, tumeendelea kushangaa tukio hili limefanyikaje, hawa watu walikuwa ni kiasi gani waliofanya tukio hili? Maana ni watu watatu kwa wakati mmoja. Tumeangalia angalia kwenye mashamba humu, tumekuta nguo zao wamevuliwa humu. Basi watu wameripoti kwenye usalama, wamekuja wana usalama kupaa kwenye eneo hili. Wamechukua vipimo vyao nini na nini, wakawabeba wale watu wakawapeleka. Lakini tukio watu wamelishuhudia kabla ya hapo. Wengine wanasema kwamba ni tangu asubuhi sijui saa 4 wameona hii tukio. Lakini sasa mimi mpaka kufikiwa na hili tukio ni muda kama wa saa 6 na nusu, na mimi ndio nikateremka kuja hapa. Kwamba jana pia katika eneo hili hili walikuta mtu mmoja ni mwanaume lakini amekufa.
Yaani kwa kweli ni tukio kubwa ambalo linasikitisha. Wadada wamebakwa, wamechinjwa kikatili. Kwa kweli yani tunasikitika sana Watanzania. Serikali inatakiwa vitu kama hivi ichunguze sana kwa umakini sana, kwa maana ijulikane ni nani kafanya hichi kitendo. Yaani inabidi serikali isimame itusaidie, maana hii ni maeneo ambayo ni la makazi ya watu. Matukio kama yanatokea tunaogopa na kuogopa pia.
Nilichokiona, nimeona wamekatwa visu, mmoja amekatwa shingoni, mwingine amekatwa huku mdomoni.
Kuja nikakuta amefunikwa, watu wakasema kwamba tu huyu anafanya kazi Buzuruga mara huku. Ile kwa kweli naomba serikali ya Mama Samia Suluhu, wale waliofanya hichi kitendo kama ni watatu au ni wanne, naomba serikali ya Mama Samia Suluhu ifanye kazi yake.
Ili tukio limenivuruga akili kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho. Nimeona mimi muda nilikuwa kwenye saa 7 hivi, nimeona watu wanakimbia, wanakimbia wanaelekea huko chini. Nikatoka nikasimama hapo kwenye ngazi za ofisi. Nikaona watu wanaelekea chini mtoni na wengine wakawa wamesimama kwenye mti wa mwembe pale. Ikabidi na mimi niende na wajumbe wangu baadhi, tukaondoka. Mimi nimekimbia nikaacha hata wengine wajumbe wako huko kwa sababu mimi ni kiongozi. Nikaangalie kuna nini. Nilipofika pale nimekuta kweli kuna watu walikuwa wamekufa watatu, mabinti watatu. Kwa sababu sio watu wazima kwamba wana mvi. Nikaangalia maiti ya kwanza, nikaenda na maiti ya pili, tena nyingine ya tatu nikuta imeshafunikwa na watu walikuwa wamejaa pale. Nilichokifanya mimi nimepiga simu kwa OCS. Nikamwambia OCS, njoo huku kuna tukio. Kuna watu wameuawa huku. OCS ananiuliza umefika? Nikamwambia yeye nimeshafika nimeona. Na OCS wakawa wamekuja pale maaskari wakabeba mwili, hiyo miili wakaondoka.
Mtazamaji wetu, ilihuzunisha na ilisikitisha sana. Kama ulivyoona ni ile familia ya Mary Charles ambao walivamiwa na kuuawa mama, binti pamoja na binti wa kazi. Ukweli mpaka leo hatukujua, lakini niko na moja kati ya familia. Kama hakuna chochote anajua atatuambia, lakini kama hakuna anachokijua vile vile tutaendelea kuwaombea. Ilikuwa ni familia ya Mary Charles mwenye miaka 37 aliyeuawa kwa kukatwa mapanga pamoja na binti yake mwenye miaka 17 Janet Fred pamoja na Monica Jonas ambaye alikuwa akifanya kazi za ndani, alikuwa msaidizi wao. Lakini kumbuka kwamba Mary Charles ambaye alikuwa ni mama wa Janet, wakati anapata lile janga la kupoteza maisha alikuwa na mtoto wa miezi 6. Lakini pia mwanae Janet alikuwa na mtoto wa mwezi mmoja. Na huyu Monica alikuwa yeye hana mtoto kwa sababu alikuwa ndiye msaidizi wa pale nyumbani. Kwa sababu leo ni muda umeshapita zaidi ya mwaka mmoja, tuko na mama wa Mary Charles pamoja na baba wa Mary Charles. Na kwa nini leo tumekutana nao?
Ni kwa sababu tulimchukua mtoto Charles ambaye yeye alikuwa ni mtoto wa marehemu mama, na tulimlea mpaka leo ambapo sasa leo amekuja tunamkabidhi kwao. Ni kitu kinaumiza sana kwa sababu hata wakati tunamchukua kumlea tuliwabembeleza sana, walikuwa wanatamani kumlea wao wenyewe, lakini kwa sababu sisi tuna experience ya kulea watoto, basi tukawa tumeshirikiana na ustawi wa jamii kabisa vizuri, wakatupatia mtoto, na leo mtoto amekuja kuchukuliwa akalelewe sasa na ndugu wa marehemu mama yake. Karibu sana mami. Poleni tena. Unajua mpendo wako hata ikifika miaka 10 bado lile jeraha linakuwa lipo tu.
Tunasema ndio.
Hebu tuambie majina yako na wewe ni nani wa hii familia ya Mary Charles?
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyonijalia na kunitendea, kwa sababu bila yeye mimi nilikuwa siwezi kitu. Lakini pia mimi kwa majina naitwa Juliana Deusi. Mimi ndo mama yake na marehemu Mary Charles. Janet alikuwa ni mjukuu wangu wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yangu. Kwa kweli ilikuwa ni jambo ni ngumu kidogo kwangu, na hata hivyo nipende tu kushukuru kituo cha Flora Nitetee Foundation kunisaidia kumlea nani mjukuu wangu Chale. Kwa kweli nawashukuru, na pia ninaombea tu Mungu wawe na moyo huo wa kutunza watoto wa jinsi hiyo, kwa sababu kipindi hicho kwa kweli nilikuwa siwezi. Yaani nisingeweza kwa ujumla. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wamenilea mtoto na sasa ninamkuta ana afya njema kabisa. Basi mimi sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuwalipa.
Juliana, hebu nikumbushe, turudi nyuma kidogo japo inauma.
Hamna shida.
Kipindi ilitokea tatizo la wale mtoto wako mjukuu na dada wako msaidizi wao kuuawa, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwangu nyumbani kwangu Sengerema.
Au wewe unaishi Sengerema?
Ndio.
Hebu nikumbushe ilikuwaje?
Ilikuwa Alhamisi asubuhi. Baba yao na marehemu aliamkia kwenda kazini. Mimi nilikuwa bado nimelala. Basi alivyorudi akaniambia kwamba naenda Mwanza kwa Mary hawapo pale nyumbani inavyosemekana. Nimepata taarifa usiku, sikutaka kukuambia. Lakini nimepata taarifa usiku, nilipigiwa simu, kaambiwa pale nyumbani hawapo. Wamekutwa.
Hawapo nani na nani?
Yaani wote wale wakubwa hawapo. Yaani nikamuuliza wameenda wapi?
Akakwambia wameenda wapi?
Yaani haijulikani. Wamekutwa watoto tu. Mtoto wake Mary na mtoto wake Jane wako wenyewe. Wameenda wapi? Hatujui. Na wale waliotoa taarifa na wenyewe akasema hawafahamu chochote. Basi akawa amejiandaa sasa baba kuja kwenda nani Mwanza kwa ajili ya kujua nini kilichojiri kule. Basi mimi akaniambia wewe sasa baki. Yeye akawa ameondoka yeye pamoja na kijana wangu wa kwanza ambaye ni anamfuata Mary. Basi
Wakati huo baba anaondoka, kuna ile Watanzania wanasema au Waswahili wanasema kukiwa kunatokea jambo kubwa, mara utajisikia hivi, mara utakosa raha, mara utashindwa kula. Kuna dalili gani zilikuwa zinakutokea?
yaani mama ni hivi, madam, usiku kwanza niliota makaburi matatu nyuma ya mlima, pembeni mwa mlima, alafu yalikuwa peke yake. Alafu ujue jana yake nilibanwa kichomi. Nikawa tuna, yani siko vizuri. Nikawa namwambia hata mzee wangu nasikia kichomi. Nikamwambia nenda maabara ukawaeleze watakupatia nini dawa. Nikawa sijali, nikawa napuuzia. Kwa hiyo dalili hizo mimi nilikuwa nazo, lakini pia huo usiku wa kuamkia hiyo Alhamisi sikupata usingizi kabisa.
Pole sana. Ehe, alivyoenda baba ikawaje?
Asante. Basi akawa ameenda, mimi nikabaki nyumbani. Lakini sasa kila nikiwauliza kwamba labda mmenificha tu, labda wanangu hao wamekufa au wamevamiwa, labda wakauliwa, asema wewe usiwe na hofu, tulia. Basi akawa amekuja kama mwana wangu, lakini dalili nilizomuona nazo kana kwamba analia.
Wakati wanaondoka kule.
Nikamuuliza, mama, mbona unalia? Nisema mama, jana kulikuwa na msiba huko jirani. Yaani ananidanganya kwa mfano, ananidanganya, lakini mimi ni mtu mzima. Alafu tumbo mama lilikuwa linakata. Ni kuanzia hapo tu alivyonijulisha baba yake kwamba kule hawapo nyumbani, mama, ni masaa yote ni uwani
Ulikuwa unaharisha.
kukojoa sana, sikualisha ila kukojoa sana. Sasa nikahisi labda kwa sababu nina pressure, moyo umeshtuka. Basi nilikaa hivyo kwenye muda wa kama wa saa 5:30 hivi, nambembeleza mkamwana, niambie tu mwanangu kama wanangu hawa wamefariki. Sema mama tulia, tupate taarifa kutoka. Kumbe yeye anafahamu, ila amenificha. Basi kwenye saa 5 kama na robo hivi, basi kulikuwa na mtoto wa shemeji alikuwa amekuja pale, wanafanya kunibembeleza kama mtoto mdogo. Basi ndo akaniambia mama, kaa hapo. Nikakaa. Mama, hapa kwenye mji wetu uwe kuna shida. Na mimi nikamjibu tu kwamba nimeshaijua.
Sasa wewe unasema umeshajua, unahisi tu
Mimi mama, moyo ulikuwa umeshaniambia mamangu, mimi ni mzazi eti.
kwamba sasa hapo ni nani amefariki.
Niliumwa uchungu. Niliumwa uchungu kabisa, tumbo liliniambia. Japokuwa nilikuwa kwenye fumbo.
Ndoto.
Kwenye fumbo. Basi nani Mary hatunaye duniani. Namuitikia tu sawa. Unajua mwili kama vile ulipigwa shoti. Sawa. Na Jeni na yeye hatunaye duniani. Sawa. Kale kasichana ka kazi sikafahamu jina, lakini na kenyewe hatunaye duniani.
Wameenda wapi?
Wasema wameenda wapi? Ma wamefariki. Kwa ajili ya nini? Wamekutwa mtoni, wamechinjwa. Mama, nakumbuka nilichokitamka, nilisema Yesu wangu na Mungu wangu, naomba unisaidie. Basi sikujitambua tena.
Pole sana, pole sana kwa kile ambacho kilitokea, lakini pia tumekuwa karibu na wewe sana, umekuwa ukija mara kwa mara sana kumwona Charles na leo umekuja rasmi kumchukua.
Sana sana sana.
Unamwonaje mtoto wetu?
Yuko vizuri sana.
Mnapiga simu sana kwa ajili ya kuniambia, kwa sababu tulikubaliana tangia mwezi wa kwanza kwamba mtamwijia.
Sawa.
Mimi naambia sawa, na wakati mwingine nawadanganya nimesafiri ili msije, lakini imefika mwisho sasa nimekubali. Na zaidi na zaidi nawashukuru sana Ustawi wa Jamii wilaya ya Ilemela kwa sababu wao wamekuwa karibu na sisi sana, kituo chetu cha Nifo Hope Center kilichoko chini ya Nitetee Foundation kwa malezi na makuzi ya mtoto Charles.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Na pia zaidi nimshukuru bibi. Bibi akiwa anasaidiana na wenzie, bibi ndo kinara wa watoto wangu na amekuwa rafiki na watoto wangu, na hata leo sijui mnamchukuaje Charles, kwa sababu kilio chake mimi mwenyewe tu yani anizoei yeye na bibi na marafiki zake, bibi na marafiki zake.
Sawa. Ndio. Kabisa.
Lakini yote kwa yote ni mtoto mdogo, atakwenda kuzoea. I hope kwamba sasa mtaenda kunisaidia kumlea Charles vizuri.
Ndio. Sana. Sana.
Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amen.
Huyu ni mama yake na Mary marehemu ambaye alikutwa na umauti yeye, binti yake pamoja na mfanyakazi kwa siku moja. Ni kweli alichokihadithia kama mzazi, tumbo la uzazi linakata sana pale ambapo unakutana na tukio kubwa kama lile. Mtu unapoteza mtoto mmoja, unakosa raha na depression inaweza ikakuua. Lakini yeye alikutana na tukio ambalo ni kubwa la watoto wawili pamoja na msaidizi. Hivi mama, nirudi kwako. Kuhusiana na yule msaidizi wao wa kazi, haikuwaletea shida?
Hapana. Tuliwasiliana nao na wakaamua kwamba pale atakapozikwa bosi wake na yeye atazikwa pale pale. Kwa maana hiyo nilipokea majeneza matatu.
Kwa hiyo yale makaburi uliyoyaota matatu yalikwenda kuwa sehemu moja matatu. Mungu akutetee na akulinde sana.
Amen.
Mtazamaji, nitakwenda kuongea na baba yake Maria ambaye yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kupokea simu kutoka Mwanza kwamba kuna tukio. Alipokea simu kwamba kuna tukio gani, atatueleza. Endelea kufuatilia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.